Kinanipa uoga. Kwa alivyofunga mlango akaondoka, nimebaki mule ndani peke yangu. Ghafla kama hata dakika 5 hazijapita, ule mlango ukafunguliwa. Kwa mlango ulivyofunguliwa, mimi nilijua moja kwa moja atakuwa ni yule mama. Lakini kilichonishangaza zaidi, mlango unafunguliwa alafu ameingia mwanaume, alafu ni mbaba mtu mzima. Yaani mbaba mtu mzima. Nikajikuta nilikuwa nimekaa kitandani lakini nilinyanyuka kwa uoga, nikajikuta natetemeka sana. Nifika nikamsalimia.
Mtu mzima kama miaka mingapi?
Anaweza akawa anafika hadi miaka 50. Yaani ni kiufupi ni mtu mzima. Kwa nikawa natetemeka kwa uoga, nimesimama pembezoni mwa ukuta. Akanisogelea akaniambia, binti, usiwe na uoga.
Haya bwana, leo tupo na dada yetu hapa ambaye tunamwona mbele. Hakika tumefanya jitihada kubwa sana za kukutana naye kwa sababu ana mkasa mmoja mzito sana na tukio moja ambalo linasikitisha na linahuzunisha. Tumsikilize kwa makini na tujue jinsi gani ya kutatua changamoto yake ambayo anapitia. Hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha, imradi tu mambo yakae sawa, hususan katika jamii zetu za Kiafrika kuna mambo mengi ambayo yanatokea. Mengine hata huko wenzetu wa Europe yanatokea vitu vingi sana, lakini wanatuficha. Lakini hii Fox TV Extra tunawaonyesha na tunajua jinsi gani ya kutatua hizi changamoto za ndugu zetu na binadamu wenzetu, na tumefanya kuto kumuonyesha hata mwenyewe pia kwa mkasa jinsi ulivyo ni hatari pia kwa maisha yake. Kwa hiyo tumeamua kumwambia aweke kidogo hii asionekane, kwa sababu hawa watu ambao wanamsumbua ni hatari kidogo, na swala analozungumzia kidogo sio zuri na katika jamii zetu. Kwa hiyo hata yeye pia itamuaffect kwa yale ambayo amepitia. Kwa hiyo tumeamua kwamba ajihifadhi kihivyo. Kwa hiyo tumsikilize na tujue jinsi gani ya kumtatua. Atatuambia ilikuwaje na tukio lilikuwa wapi na mkasa mzima wa maisha yake. Na hii ni Fox TV Extra. Kwa hiyo wewe ambao hujasubscribe hapa kwenye channel yetu hii mpya, basi subscribe ili upate matukio yote ambayo yanaendelea hapa. Dada, habari?
Nzuri, za kwako?
Wema.
Kwema, sijui wewe.
Inuka kidogo. Haya, tunataka tufahamu, unaweza ukataja majina yako, labda sehemu ambayo upo, taja tu jina moja kwa sababu unaweza ukataja majina yote watu wakafahamu zaidi, kwa sababu kwa jinsi ulivyozungumzia kidogo unaweza kawa ni hatari pia kwa usalama. Unaweza ukataja jina moja na sehemu ambayo umetokea.
Kwa majina naitwa Anna, nimetokea Kigoma, sehemu moja panaitwa Kisuru. Ndio.
Haya, sasa tunataka tufahamu dada yetu Anna, umezungumzia mambo mengi sana kabla hatujaanza kufanya interview na tulipopigiwa simu kwamba upo hapo umehifadhiwa muda na majirani tu hapa, watu wasalimia wema, wamekusaidia, wamekuhifadhi na wakakwambia mambo mengi sana na msaada mkubwa, wakakwambia lazima uongelee watu wajue jinsi gani ya kukusaidia. Kwa hiyo unaweza ukatuambia iliyakuwaje mpaka imefikia hapa ambapo tumekukuta.
Kuna changamoto ambayo nimekutana nayo ni ngumu sana. Huku nilipo nilikuwa na rafiki yangu ambaye nilisoma naye kwa muda mrefu. Yeye aliondoka kijijini muda mrefu sana akaelekea Dar kwa ajili ya kutafuta maisha. Nikawa nawasiliana naye kupitia simu ya mzazi wangu kwa sababu namba zake aliniachia wakati anaondoka. Yeye alikuwa na simu wakati anaelekea Dar es Salaam, aliniachia namba zake, kwa tukawa tunawasiliana. Sasa kwenye kuwasiliana akaniambia, kwa nini unaendelea kukaa huko kijijini na umri ulionao huko kijijini ni rahisi sana kuolewa, kwa sababu watu wanaokaa kijijini nafikia hatua huwa wanaolewa mapema. Akaniambia kama inawezekana njoo mjini kuna kazi. Nikamuuliza kazi gani? Akaniambia kuna kazi ambayo mimi naifanya, ni kazi ambayo inahitaji mabinti wawili, lakini kwa sasa hivi naifanya peke yangu, kwa hiyo anahitajika mwingine mmoja, ila nimeambiwa ni mtu ambaye niwe namfahamu nafahamiana naye vizuri, kwa sababu ni kazi za watu, isije ikawa inaleta changamoto.
Huyo rafiki yako anaitwa nani?
Anaitwa Lucy.
Ndio. Kwa hiyo akaniambia omba ruhusa nyumbani kama itawezekana uweze kuja Dar kwa ajili ya kufanya hiyo kazi. Nilivyomuuliza ni kazi ya nini, aliniambia ni kazi ya duka la vipodozi ndo analofanya yeye. Kwa hiyo anahitaji mabinti wawili, ila yuko peke yake, anahitajika mwingine mmoja. Akaniambia kama ni ruhusa ya kuomba kwa wazazi pia nitakuombea ili wasiwe na wasiwasi, na uzuri familia inamfahamu, kwa hiyo sikuona kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo mimi nilitoa taarifa nyumbani kwa kuomba ruhusa kwamba rafiki yangu amenipigia simu, ameniambia kuna kazi mjini niende nikafanye. Mama hakusita, alishukuru kwamba nitatoka mazingira ya nyumbani na mimi nitaenda kujitafuta, lakini alihitaji kujua ni kazi gani na aweze kuwasiliana na huyo rafiki yangu ili apate uhakika. Akawasiliana naye, rafiki yangu akamueleza kweli ni kazi ya duka kama ambavyo alinieleza mimi, na akamwambia siku yoyote wazazi wakiridhia mimi kusafiri, yuko tayari kugharamikia hata nauli mimi niweze kufika mjini. Sasa tukawa tumepanga safari vizuri na familia yangu ilikuwa imeshakubali. Tukawa tumepanga safari, akasema mimi nitagharamikia nauli mpaka utakapofika mjini.
Nauli alikutumia kama shilingi ngapi kutoka kule Kigoma mpaka hapa Dar es Salaam?
Alinitumia 150,000 ambaye ni nauli, na nyingine aliniambia nitaacha nyumbani kidogo kwa ajili ya wazazi ya kubadilisha mboga. Kwa hiyo alinitumia 150,000 ambapo nitatoa nauli itakayobaki nile njiani na nyingine nimwachie mama. Kwa alinitumia 150,000. Kwa hiyo tulipanga safari ya mimi kutoka Kigoma kuja Dar es Salaam. Akaniambia niandike namba zake pembeni kwenye karatasi kwa sababu simu nilikuwa naitumia kuwasiliana naye ilikuwa ni ya mama. Niandike namba pembeni, nikishapanda basi nitakuwa nazima simu ya mtu niweze kumjulisha niko wapi mpaka pale nitakapofika. Niliweza kufanya hivyo mpaka nilivyofika. Nilivyokaribia kufika nikamwambia nakaribia kufika, sababu nilikuwa nawauliza wenyeji wa kwenye gari kwamba natakiwa nifike sehemu fulani, kuna mwenyeji wangu ataenda kunipokea, na mimi ndo kwa mara ya kwanza nafika Dar sipafahamu. Kwa akawa ananielekeza kila kituo ambacho nakuwepo ananielekeza na mimi namtaarifu. Kwa hiyo aliniambia nishuke kituo ni Mbezi stendi ya Magufuli, atakuja kunifuata yeye mwenyewe. Kwa hiyo nilivyoshuka nikazima tena simu, nikampigia kwamba nimeshuka, akaniambia nisubiri nakuja kukuchukua. Lakini kitu kilichonishangaza wakati rafiki yangu anakuja kunichukua, mazingira niliyomkuta nayo kwa muda huo mfupi sikutegemea kwamba atakuwa na maisha hayo aliyokuja nayo kunipokea. Kwanza alikuja na usafiri wake, ana gari la kwake mwenyewe ndo alilokuja kunipokea nalo. Katoka hapo kuelekea nyumbani kwake, na pia mazingira niliyokuta nyumbani kwake ni mazingira ambayo ni maisha mazuri sana, kiasi kwamba kwa maisha ambayo tulikuwa tunayaishi kule kijijini na maisha yanayoishi mjini ni vitu viwili tofauti, na ukiangalia ni kwa muda mfupi sana amekuwa nayo maisha, na mimi sikutegemea kama nitamkuta na maisha hayo. Alikuwa anaishi nyumba nzuri ya gharama na maisha yake kiufupi ni yalikuwa ni mazuri sana. Kwa mimi
Yaani kabla ya yeye kukutana na kwa muda mfupi, yeye kule kijijini alitoka kwa muda gani? Yaani ana muda gani toka ametoka kijijini na wewe toka umeachana naye kumuona? Na mliachana ni mkiwa kipindi gani? Wewe ulikuwa umeendelea shule, labda yeye aliacha au nini? Yaani tunataka kufahamu wewe rafiki yako mpaka mafanikio hayo ukakuta amebadilika.
Yeye aliacha shule kwa kutokana na maisha ya familia yao yalikuwa ni magumu sana. Akajikuta ameacha shule, akaamua sasa kuondoka mjini. Sasa sijajua kwamba kuna mtu alikuwa anafahamiana naye mjini mpaka yeye akaamua kuacha shule na kuondoka, ila ni miaka 3 nyuma imeshapita tangia aondoke mpaka sasa. Kwa mimi aliniacha bado niko shule, yeye wakati anaondoka.
Sawa, tuendelee hapo ulipofika nyumbani kwake ukakuta mazingira tofauti.
Nimefika nyumbani kwake nikakuta ni maisha, ana maisha mazuri sana ambayo Hata kule tulipokuwa tunaishi sikuwahi kuwaza kama ipo siku labda mimi nitakaa nikaishi kwenye nyumba kama hiyo, au nitakaa nikakutana na mtu ambaye namfahamu anaishi maisha kama hayo, kwa sababu ni muda mfupi, afu ni mtu ambaye sikutegemea kama angeweza kuwa na maisha hayo kutokana na tulivyokuwa tunavyofahamiana. Nilistaajabu sana na nikamuuliza, imekuwaje rafiki yangu, ina maana kazi ya duka tu ndio imekufanya umekuwa na maisha haya? Akaniambia ndiyo, wewe umesha.
Hukuogopa kumuuliza?
Hapana, sikuogopa kumuuliza sababu ni mtu ambaye namfahamu, japokuwa sijaona naye kwa miaka 3, lakini mtu ambaye namfahamu na nilisha.
Ulimkuta kwenye chumba tu kimoja au ni nyumba?
Hapana, ni nyumba, ilikuwa ni chumba, sebule na choo na jiko. Kwa hiyo sikuogopa kumuuliza sababu ni mtu ambaye namfahamu na nilimuuliza kwa sababu ya usalama wangu mimi, kwa sababu sijawahi kufika mjini, ndo kwa mara ya kwanza ndo nafika mjini. Kwa hiyo nilikuwa na ule uoga kwamba mtu anawezaje kuishi maisha kama haya kwa muda mfupi tu. Je, labda kuna vitu ambavyo vinihatarishi kwa maisha yangu pengine. Kwa hiyo ilibidi nimuulize kwa ajili ya usalama wangu mimi.
Sawa.
Nikamuuliza rafiki yangu, ina maana maisha unayoyaishi sasa hivi ni kazi ya duka tu ndio imefanya unaishi maisha kama haya? Alichonijibu, alicheka kwanza sana. Nikamuuliza unacheka nini? Akaniambia nimecheka tu ulivyoniuliza swali kama hilo, lakini usijali, kwa kuwa umefika mjini utafahamu kila kitu, na kama utakubaliana na hali utakayoikuta mjini, ipo siku na wewe utaishi maisha kama haya ninayoyaishi mimi. Nilishtuka sana alivyoniambia maneno hayo. Nikamwambia ni ukweli kwamba kazi ya duka tu ndio inaweza ikanifanya nikaishi maisha kama unayoishi wewe? Akasema kuwa na subira, utakuja kuona, utanufaika na hicho ambacho utakifanya. Kwa hiyo kuwa na subira na usio na uoga wowote. Hapa umeshafika mjini, unatakiwa uishi kimjini. Hayo maisha uliokuwa unaishi kijijini yaache, umeshakuja mjini sasa unapaswa uishi maisha ya mjini. Kwa hiyo akaa akiniambia, ni mtu ambaye hakuwa na uoga wowote, kwamba hakujali hata maisha ya huko alikotoka, labda ni maisha ambayo ni ya kijijini, amekuja mjini, yaani kiufupi ni amebadilika sana kuanzia muonekano wake, hata anayoyaongea, yaani amekuwa na ujasiri ambao haogopi chochote hapa mjini. Ndio. Kwa ilikuwa ni usiku wakati tunaongea hayo, akaniambia kesho asubuhi pakikucha nitakupeleka kwa huyo bosi wangu ambaye ndo nafanya naye kazi ili nikaweze kukukabidhi tuanze kuanza kazi. Nikamwambia kwa hiyo kazi tunafanya mimi na wewe au unaenda kunikabidhi mimi? Akaniambia tutakuwa pamoja mimi na wewe kwenye hiyo kazi. Mimi nikamwitikia tu sawa. Kwa hiyo siku aliniandalia chakula kizuri sana, tukala, maliza tukapumzika. Asubuhi pamekucha.
Chakula kizuri sana kipi hicho? Kwani huko ulikotoka ulikuwa huli chakula kizuri?
Hapana, maisha ya kijijini na maisha ya mjini ni tofauti, sababu vyakula ambavyo tumevizoea kijijini na
Chakula gani kizuri ambacho ulikula alichokuandalia?
alipika chipsi mwenyewe akakaanga na kuku na mayai. Kwa hiyo ni chakula ambacho kwa huko nilikotoka ni ngumu sana kula chakula kama hicho. Kwa hiyo ndo maana nikasema ni chakula kizuri.
Huko mnakula miogo tu.
Chakula tunachokula sio kama cha mjini, kwa hiyo ndo maana nimesema ni chakula kizuri. Kwa hiyo tukapumzika, ilipofika asubuhi tumeamka, akaandaa tena chai nzuri sana. Yaani yalizidi tena kunifanya nishangae inakuwaje.
Ukaona maisha ndo haya bwana ya mjini.
Nilijikuta ghafla natamani yale maisha, nikawa na hamu ya kusema niende kwenye hilo kazi aliyoniitia niifanye na mimi siku nije niwe na maisha kama ya kwake. Nilitamani hivyo. Asubuhi ameamka akaandaa chai nzuri tukanywa. Nimemaliza kunywa sasa nimetoka kijijini nimevaa nguo za kijijini. Najua kijijini kidogo mavazi ya kule na mtu anayovaa mavazi ya mjini ni tofauti. Labda tu ukutane na mtu ambaye amekutana na malezi mazuri ya wazazi. Kwa hiyo mimi nilivyokuwa naishi kule kuna mavazi ambayo nilikuwa nayavaa na ndio hayo nimekuja nayo mjini. Kwa asubuhi palivyokucha tumejiandaa tunataka kuondoka, mimi nilichukua nguo zangu ambazo nimezoea kuzivaa, nikiwa nipo nyumbani kwetu. Akaniambia hapana, hizo nguo usizivae kwa sababu mwili wangu na kwake haujapishana sana. Akaniambia hapana, hizo nguo usizivae, ngoja nikutafutie nguo zingine ambazo ni nzuri, ushafika mjini. Akatumia kauli moja akaniambia, usiwe kama mshamba, ushafika mjini janjaruka. Mimi sikusita sababu ni rafiki yangu, sikutaka kumpinga, lakini nikamwambia nitafutie nguo, lakini usinipe nguo ambayo ni fupi sana, sababu nilikuwa naogopa, sijazoea kuvaa nguo fupi, kwa nilikuwa na uoga. Nilimtahadharisha mapema, nikamwambia hata kama unanitafutia nguo, nitafutie nguo ambayo sio fupi. Kweli alinitafutia nguo, haikuwa fupi sana wala haikuwa ndefu sana, ila ilikuwa inanibana sana. Nikawa na sita kuivaa kwa sababu inanibana. Akaniambia hapana, hapa uko mjini, hakuna mtu yoyote anayekuona, hauna ndugu ambaye atakuona, labda utamuonea aibu, kwa hiyo hii nguo vaa. Kweli nikavaa kwa sababu nilijua naenda huko kuonana na huyo bosi, na alichoniambia zaidi akaniambia bosi kwa sababu ni duka la vipodozi, bosi anataka watu ambao ni warembo sana, yaani hata kwenye muonekano ni mtu awe amevaa anapendeza. Kwa hiyo akanivalisha hivyo, akaniambia unatakiwa upendeze ili bosi akikuona asiwe na mashaka na wewe. Kwa hiyo nilikubaliana naye ili nisije nikakosa kazi, kwa sababu alifanya kama kunitishia kwamba ukienda na manguo yako uliyotoka nayo kijijini, bosi anaweza akagairi akaniambia nimtafutie mtu mwingine. Kwa hiyo vaa hizi nguo, akikuona umependeza kidogo unaweza ukampa moyo, kwa sababu mimi nilikuwa na shida na nina uhitaji kweli wa kazi, nikaona ili nisikose hii kazi, ngoja tu nivae. Kwa nilivaa zile nguo, tumemaliza, tumetoka. Tumetoka na tukaondoka na lile lile gari lake alilokuja kunipokea nalo stendi. Kwa hiyo nikawa na maswali mengi kichwani, ila nilikuwa mengine simuulizi. Nikawa najiuliza inakuwaje yeye ni mwajiriwa, ameajiriwa kwenye duka la vipodozi. Inakuwaje tunaenda na gari, anauza duka la vipodozi na bado ana gari na yeye sio bosi, ni mwajiriwa. Lakini hayo maswali yote nikasema nitapata majibu endapo nitafika sehemu ya tukio hapo kwenye kazi. Nikifika ndo nitakuwa na majibu kamili kwamba ndio au sio. Kwa nilikuwa najiuliza maswali ambayo sikuwa na majibu nayo. Kweli tukatoka tukaelekea hadi sehemu ya kukutana na huyo bosi wake. Lakini kilichonishangaza zaidi, hatukukutana sehemu ambayo ni ya kazi, kusema labda hili ni duka la vipodozi. Hapana, alinipeleka sehemu ambayo ni nyumba, kulikuwa ni nyumba ni kubwa sana, yaani nyumba ni kubwa sana na ni nzuri. Nimeshangaa amefika tu kapiga honi getini, geti likafunguliwa, akaingiza gari ndani. Alivyoingiza gari ndani, akafungua mlango, akaniambia tutoke nikupeleke kwa huyo bosi. Nyumba ni kubwa, ina walinzi kila sehemu. Akanitoa tukaingia ndani kuonana na huyo bosi. Nimefika nikamkuta mama mmoja,
Na mpaka sasa hivi hiyo sehemu unaifahamu, hiyo nyumba ambapo ipo?
ndiyo naifahamu,
Iko maeneo gani? Panaitwaje?
anaitwa Masaki. Akanipeleka kwao, akanikutanisha na huyo mama. Nikuta ni mama mmoja ambaye anaonekana ana hela sana, yaani ana hela sana kwa sababu ukimwangalia kwanza muonekano wake na maisha anayoyaishi ni mtu ambaye ana hela sana. Kwao watu ambao nimekutana nao baada ya mimi kufika mjini ni watu wawili, ambaye ni huyo rafiki yangu na huyo mama, na wote nimewakuta na maisha mazuri. Kwa akili yangu ilinituma kwamba labda maisha ya mjini watu ndio wanatakiwa waishi hivi, au labda watu wote wa mjini ndio wana maisha kama haya. Kwa hiyo ni mimi nilijua ni hivyo. Kwa hiyo akanikutanisha na huyo mama, nikaongea naye, nikamsalimia, akaniuliza tu unaitwa nani, umetokea wapi, una umri gani, nikawa namjibu
Mpaka sasa hivi una umri gani?
na miaka 18. Nikawa namjibu kwamba nimetokea sehemu fulani, ninaitwa fulani hivyo. Kwa hiyo akaniambia sawa basi, karibu, jisikie upo nyumbani. Sikutaka kumhoji haraka haraka kwamba kuhusu kazi. Sema ngoja niwe mpole niwasikilize, sababu nilishaanza kupata mashaka, lakini nikasema naweza nikawa na mashaka na kitu ambacho hakina uhakika. Ngoja nitulie niwasikilize. Kweli akaniambia jisikie upo nyumbani. Nikamwambia sawa, asante. Akaniuliza unatumia kinywaji gani? Sasa nilikuwa ni muoga, nilikuwa ni muoga sana kutokana na yeye Nilikuwa simfahamu, ndo kwanza namuona kwa mara ya kwanza, kwa nilikuwa ni muoga, afu ukimwangalia ni mama mtu mzima. Kwa nikawa na uoga, nikawa simjibu, namwambia tu hapana, niko sawa. Akaniambia ngoja basi nikuletee hata juisi. Akatoka, akamuita mdada wake wa kazi, akamwambia mpelekee yule binti juisi. Wakati yule dada anakuja kuniletea juisi, huyo mama na rafiki yangu akanyanyuka. Huyo rafiki yangu akaniambia, akaniita jina langu, akaniambia Ana, hapa ndo kwa huyo bosi ambaye nilikuambia tunakuja kufanya kazi. Kwa hiyo usiwe na wasiwasi, upo sehemu salama, ondoa uoga, utaongea naye mtakubaliana, alafu baada ya hapo tutakupeleka sehemu ambayo ni ya kazi. Kwa hiyo kama unaweza kuendelea kutusubiri hapa, usiogope chochote. Mimi nikamwambia tu sawa. Wakati huo anaongea huyo alikuwepo yupo na huyo mama. Huyo mama akawa ametangulia, huyo rafiki yangu akawa ananifuata nyuma. Nikamuita mara moja, nikamwambia huyu si njoo mara moja nikwambie. Akaja, nikamwambia una uhakika na hichi ambacho umeniitia huku mjini? Akaniambia ndio, nina uhakika, usio na wasiwasi. Mimi nikamwambia sawa, ngoja nione kitakachoendelea. Wakaondoka na huyo mama. Ile dada aliniletea juisi, nikanywa juisi na karibia tu kumaliza, yule mama akarudi peke yake bila rafiki yangu. Akarudi akaniambia, ghafla tu akaniita binti yangu. Nikamwitikia abe mama. Akaniambia nakuomba unifuate. Sikuwa na maswali kwa sababu mtu ashakwambia nifuate moja kwa moja, mimi nilijua napelekwa kazini ambapo ndo kwenye hilo duka. Kwa alivyoniambia naomba unifuate, mimi nilijua napelekwa dukani. Nikamwambia sawa mama, hamna shida. Nikanyanyuka nikamfuata. Kumfuata akanipeleka kwenye chumba kimoja ambacho hakukuwa na mtu yeyote ndani ya hicho chumba. Hakukuwa na mtu yeyote zaidi yangu mimi na yeye. Na chumba kilikuwa kimefungwa. Baada ya kufika hapo alikuwa amefungua na funguo yeye mwenyewe. Akafungua na funguo akaniingiza ndani. Alivyoniingiza ndani akaniambia mazingira niliyokuta kule ndani ni mazingira ambayo yani ni mazuri kweli, mazuri sana. Akaniambia kaa hapo kitandani. Sasa nikazidi kupata uoga. Nikawa ni maswali niliyokuwa nayo kichwani, labda hapa ndo sehemu ambayo nitakuwa nalala nikiwa natoka kwenye hilo duka la vipodozi, ndo sehemu ambapo nitakuwa nalala, labda ndo maana amenileta kwenye hichi chumba.
Yaani kwamba amekuonyesha sasa, bwana, hapo utakuwa unalala hapa, sio kwa rafiki yako tena kule. Kwa hiyo utakuwa unalala hapa, unaamka hapa, unaenda kazini. Mafikirio yako ndio yakawa yako hivyo.
Hivyo ndo nilivyokuwa nawaza kwenye kichwa changu, nikijua labda hiyo ndo sehemu ambayo nitakuwa nalala. Akaniambia kaa hapa nisubiri nakuja. Kwa hiyo mimi sikuwa na wasiwasi, sababu nishaambiwa ni duka la nguo na kingine nimeonyeshwa chumba ambacho ni kama chumba cha kulala. Kwa hiyo sikuwa na wasiwasi, nikajua labda nikitoka kazini hapo ndo sehemu ambapo nitakuwa napumzika. Alivyoambia nisubiri nakuja, mimi nikamwitikia sawa. Akatoka. Alivyotoka akafunga mlango kwa nje. Hicho kitu ambacho ndo kiliniogopesha zaidi kwamba
Yaani ulisikia kabisa mlango unafungwa kasha kasha.
ndiyo mlango ulifungwa na akaondoka. Kwa nilitamani nipige kelele kule ndani, lakini nikasema kwa sababu niko huku ndani peke yangu, hakuna ambacho labda kitakuwa kinanizuru. Ngoja ni
Yaani ukawa unajiuliza kwamba amefunga kwa ajili ya usalama upi, wakati nyumba ina usalama wa kutosha. Kwa nini amekufungia kwamba usitoke kwa lolote? Huko ndani kuna choo cha ndani kwa ndani au ni vipi?
ndiyo kuna choo cha ndani kwa ndani, na mimi nilijua labda amefunga ili labda rafiki yangu nisitoke nikamfuata rafiki yangu, pengine mimi niliwaza hivyo. Lakini nilipata uoga tu kwamba kwa nini anifungie, na uoga niliupata zaidi, kwa nini rafiki yangu sijamuona tena baada ya hapo. Naonana tu na yule mama kwanza amenifuata amenipeleka kwenye hicho chumba, kwa nini rafiki yangu asije akanichukua akanipeleka yeye kwenye hicho chumba? Hicho ndo kitu kilichokuwa kinanipa uoga. Kwa alivyofunga mlango akaondoka, nimebaki mule ndani peke yangu. Ghafla kama hata dakika 5 hazijapita, ule mlango ukafunguliwa. Kwa mlango ulivyofunguliwa mimi nilijua moja kwa moja atakuwa ni yule mama. Lakini kilichonishangaza zaidi, mlango unafunguliwa alafu ameingia mwanaume, alafu ni mbaba mtu mzima. Yaani mbaba mtu mzima. Nikajikuta nilikuwa nimekaa kitandani lakini nilinyanyuka kwa uoga. Nikajikuta natetemeka sana. Nifika nikamsalimia.
Mtu mzima kama miaka mingapi?
Anaweza akawa anafika hadi miaka 50. Yaani ni kiufupi ni mtu mzima. Kwa hiyo nikawa natetemeka kwa uoga, nimesimama pembezoni mwa ukuta. Akanisogelea akaniambia, binti, usiwe na uoga,